Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yatakayofanyika siku ya Juni 5, 2024, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, yani NEMC kanda ya Kusini, wamefanya kongamano la vijana kuhusu fursa za kimazingira, kongamano lililofanyika katika chuo cha Stella Maris hapa mkoani Mtwara. Akizungumza na Faida Online TV baada tu ya kumalizika kwa kongamano hilo leo Juni 2, 2024, meneja wa NEMC kanda ya Kusini ameelezea lengo la kongamano hilo, huku akimtaja mwanamke kuwa ni mwathirika mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Faida Online TV, watu wa field, tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Leo tarehe 2 Juni tumefanya kongamano linalohusu wadau wa mazingira kwa mkoa hapa wa Mtwara. Lengo la kongamano hili ni katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani itakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 6. Na kongamano hili lililenga kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, hasa vijana, kuona ni fursa gani zinazoendana katika masuala mazima ya urejeshwaji wa ubora wa ardhi, kukabiliana na hali ya jangwa na ustahimilivu wa ukame, ambayo ndio kauli mbiu ya mwaka huu ya mazingira, ya siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo kongamano hili kama nilivyosema limeshirikisha wadau mbalimbali, wanataaluma, wanafunzi, taasisi za serikali, taasisi binafsi, wananchi na jamii kwa ujumla. Na kwa kiasi fulani limeweza kufanikiwa kwa maana ya kwamba ujumbe umetolewa kwa ufasaha kwa kuwasilisha mada mbalimbali ambazo zilikuwa zinahusu masuala yanayohusu uongezaji wa tija katika zao la korosho ambalo ni miongoni mwa mazao yanayostahimili ukame na yana mchango mkubwa sana katika swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni kweli mwathirika mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi amekuwa ni mwanamke pia, na hasa ukizingatia kwamba shughuli zake nyingi zinafanyika katika mazingira yetu na zinategemea mazingira, kama ulivyoweza kusema matumizi ya nishati ya mkaa na kadhalika. Sasa nini serikali imejipanga katika hili? Serikali imejipanga katika hili kuja na mkakati wa kuwa na nishati safi hapa nchini, na huu mkakati umezinduliwa hivi karibuni na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ukiwa na lengo la kwamba nchi kama nchi iende katika matumizi ya nishati safi zilizopo, lakini vile vile kutoa motisha sasa kwa maana ya kwamba hizo nishati ziwe katika gharama nafuu itakayoweza kuwasaidia sasa wananchi wetu wakiwemo akina mama kwa kupunguza matumizi ya nishati chafuzi. Na huu mkakati umezinduliwa mwaka huu na ni mkakati wa miaka 10 na umeshirikisha wadau mbalimbali na hivyo kuwa mkakati bora ambao utatuvusha sasa kutokana na hizo changamoto zinazotokana na matumizi ya nishati ambazo ni chafuzi za mazingira.
Tumezungumza pia na washiriki wa kongamano hilo ambao wameelezea madhara yanayoweza kumkumba mwanamke pindi anapoenda porini kutafuta kuni ama mkaa.
Uhaba wa malighafi safi za kupikia umekuwa ukipelekea changamoto kubwa sana katika jamii, hasa kwa kina mama pamoja na watoto. Mfano, akina mama wengi wamekuwa wakipata shida kutafuta nishati mbadala kwa ajili ya kupikia kama vile kuni pamoja na mkaa wa miti. Hali hii inawapelekea akina mama kwenda mbali na makazi yao ili kupata miti kwa ajili ya mkaa pamoja na kuni kwa ajili ya kupikia. Hivyo kina mama hawa wanaweza kupoteza haki zao za msingi, ikiwamo kushiriki katika shughuli za kimaendeleo, kujipatia elimu, lakini pia kukea familia zao.
Mwanamke anapotoka kwenda kutafuta kuni labda na mkaa na nini, anaweza kupata madhara ya kwenye upande wa upumuaji na hata ikapelekea kifo. Nashauri kwamba mfumo ubadilike, badala ya kutumia mkaa na kuni ambayo inaleta madhara hata kijamii vile vile kwa upungufu wa mvua Na kusababisha upatikanaji mzuri wa chakula na maji, basi tutumie nishati safi ya kupikia kama gesi.
Mtoto wa kike anapoenda porini anakutana na mazingira hatarishi kama vile kukutana na wanyama wakali kama nyoka. Pia mtoto wa kike akiwa kule anakutana na mazingira hatarishi kama vile kuwindwa na vijana, hasa swala la ubakaji. Tumeshuhudia wasichana wengi wanakutana na hizo changamoto. Alafu pia swala lingine ni kama ni unyanyasaji, mtoto wa kike kwenda mwenyewe kubeba kuni, anatembea umbali mrefu, anabeba mzigo mwenyewe, inaonekana ni swala kama la unyanyasaji.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku hiyo ya mazingira duniani mwaka huu ni urejeshwaji wa ardhi, kupambana na hali ya jangwa na ustahimilivu wa ukame. Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.